Ni taasisi ya Bilali Muslim Mission of Tanzania kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi ambao wameanzisha huduma hii ya macho kwa wananchi wa jimbo hili na majimbo ya jirani hapa wilayani Lushoto. Takriban wananchi zaidi ya 500 tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kupata huduma hii, ambapo watapatiwa miwani pamoja na upasuaji pale itakapotakikana. Wananchi wenyewe wanazungumziaje huduma hii kwa namna moja ama nyingine?
Kiukweli tumepata huduma mapema, tumekuta watu ni wengi sana, lakini tumepata huduma mapema. Kijana wangu alikuwa na tatizo la macho ambalo limemsumbua kwa zaidi ya mwaka sasa, kiasi kwamba imemsababishia na usikivu hafifu kutokana na tatizo la macho. Amekuwa akitoka machozi na kuwa mekundu kwa muda wote, lakini tangu nimefika hapa asubuhi amepata huduma, amepimwa, matatizo limegundulika, amepatiwa dawa pamoja na miwani ambayo atakuwa akiivaa pindi tu ambapo atakuwa kichwa kikimuuma, si wakati wote. Na hatimaye wamesema baada ya tatizo hilo kuisha, basi hana haja kutumia tena hiyo miwani.
Huduma hii tungeweza kuipata Lushoto au wapi kule Moshi KCMC au hata kule Dar es Salaam hospitali kuu. Lakini basi tunashukuru kwamba kwa sasa hivi huduma imekuja Mlalo na hapa sasa hivi tuko hapa Lwandai. Kwa kweli huduma ni nzuri na wazee ndio hawa, na mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa wahudumiwa. Kwa kweli sasa hivi naona vizuri.
Huduma hii ya macho imetusaidia. Kwa mfano, watu wangekuwa wanapata shida labda kwenda kulipa hela nyingi, kwenda sehemu labda kufuata huduma hii, kwa mfano kwenye hospitali mahospitali makubwa, kwa mfano Muhimbili, lakini hapa huduma imekuja karibu, imesaidia watu kusave hela zao na watu kupata matibabu.
Huduma hiyo iliambatana na upasuaji ambao hufanyika baada ya mgonjwa kubainika kuwa na mtoto wa jicho. Hiki ni chumba cha upasuaji ambapo wagonjwa takriban 50 hivi sasa wanafanyiwa upasuaji hapa ili kuondolewa katika tatizo la mtoto wa jicho. Bado daktari anasema idadi kubwa inaendelea kuja hapa na mpaka sasa umefikia mafanikio makubwa.
Kwa kweli sasa hivi mafanikio ni yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri kwa sababu wagonjwa wanachunguzwa, wanafuata utaratibu, uchunguzi unafanyika vizuri, dawa zipo, wamepewa dawa, na wale wanaohitaji upasuaji kwa kweli 100% ya walioshauriwa kufanyiwa upasuaji wamekubali kufanyiwa upasuaji. Na baadhi ya wagonjwa wachache wameonekana wana matatizo makubwa zaidi, tumewaandikia rufaa ili waweze kwenda kwenye hospitali kubwa. Kwa mfano, kuna wagonjwa ambao wawili wameonekana wana kansa ya jicho, wao watahitaji kwenda sehemu nyingine.
Ali Rashid ni mwakilishi wa taasisi ya Bilali Muslim Mission of Tanzania wanaotoa huduma hiyo. Wamesema wanawashukuru wananchi wa Mlalo na vijiji vya jirani kwa kuwapokea vizuri na kubali huduma hiyo, kwani kwao wanafanya hivyo kama sehemu ya ibada.
Tunashukuru mwitikio tulioupata hapa, uhamasishaji umekuwa ni mzuri sana, wazee tumewapata wengi sana, na tunashukuru walokuja ni wengi kiumri. Wa mkubwa kabisa mimi mwenyewe nimemwandikisha kwa ana umri wa miaka 106. Wazee wamekuja wengi na wao wengi ndio waliokuwa na matatizo hayo, na tunashukuru kwamba wameitikia huo wito wa kufika hapa.
Rashidi Shangazi ndiye mwenye dhamana ya jimbo la Mlalo. Hapa anaeleza kipi kimepelekea kuomba taasisi hiyo kutoa huduma katika jimbo lake.
Katika halmashauri yetu tulikuwa tunakumbana na kero kwamba hakuna huduma za matibabu ya macho katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo sasa ikatulazimu tuongeze juhudi za kutafuta solution ya namna ya kuondoa hili tatizo. Kwa hiyo mimi mbunge wa jimbo la Mlalo kwa kushirikiana na wenzangu wa halmashauri, mbunge wa Lushoto, mkurugenzi, tukaanzisha utaratibu sasa kwamba lazima tutafute namna ya kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiraia ili tuweze kuondoa hili tatizo. Ndio kwa bahati nzuri tukawafikia wenzetu wa Bilal Muslim Mission of Tanzania, lakini wakishirikiana na Better Trust ya UK kwa ajili ya zoezi hili, na hatimaye leo wamefanikisha, wamekuja na umeona watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana.
Ni takribani wananchi 700 wameshapata matibabu haya ya macho yanayotolewa na taasisi ya Bilali Muslim Mission of Tanzania kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi, na wanasema ni matarajio yao watapona ugonjwa huo na utaondokana kabisa katika jimbo hili la Mlalo. Kutoka hapa katika jimbo la Mlalo wilayani Lushoto, mimi ni Tom Machupa.
Tanga TV.